Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Wema Sepetu. Juma Lokole pamoja na mwanadada Wema Sepetu. Jana niweza kuletea video ya Wema Sepetu bwana, vituko vituko vyake akiwa anaongea Kiingereza cha Kihindi.
Bali no, Bali no, Bali no. Give me vibes, give me vibes. I want to vibe my face.
So nitakuwekea hiyo video utaangalia. So Juma Lokole bwana pia akaweza kuipata hapa, na watu wengi wakasema Wema Sepetu ni mjamzito, anaficha tumbo lake. Anaficha tumbo lake sasa hivi bwana Wema Sepetu huwezi ukamkuta ameacha tumbo lake, ameacha tumbo lake lionekane. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba Wema Sepetu labda atakuwa ni mjamzito kutokana na hii situation ya yeye kuanza kuficha tumbo, lakini pia watu wanasema Wema Sepetu amenenepa sana bwana. Kwa hiyo ni dalili tosha kwamba yuko na ujauzito. Kwa kila mmoja anazungumza lake, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together tuweze kushare vitu vile vitatu. By the way, pia hapa Wema Sepetu kajitokeza kwa Juma Lokole na kutia comment yake kuhusiana na hiyo video, ambapo Juma Lokole bwana ameposti
Vibes, Bali. Every day I ask for vibes. Every time I ask for vibes, Bali. Where do you keep them? Do you hide my vibes, Bali? Where do you hide my vibes, Bali? Bali no, Bali no, Bali no. Give me vibes, give me vibes. I want to vibe my face.
Mimi naenda zangu chini.
Take off my makeup. Vibes, Bali. Every day I ask for vibes. Every time I ask for vibes, Bali. Where do you keep them? Do you hide my vibes, Bali? Where do you hide my vibes, Bali? Bali no, Bali no, Bali no. Give me vibes, give me vibes. I want to vibe my face.
Mimi naenda zangu chini.
Take off my makeup.
tu, alafu anakuja na kusema kwamba mama wa Kihindi, mama wa Kihindi. Wema Sepetu ndo mtu wa kwanza kabisa kucomment hapa kwa kuweka emoji za kucheka sana. Akaja akasema kwamba Wema nenda India unapendeza sana kuongea Kihindi. Akaja akasema kwamba I can teach you mama if you like. So manake huyu anavyoonekana ni Muhindi. So anasema kwamba anaweza kumfundisha Kihindi kama atapenda. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu umeanza kuwa bonge tena. Watu wanaona hivyo kwamba Wema ameanza kuwa chibonge tena. Huyu akaja akasema na akizaa yes ndo mwili utakuja vizuri, maana mawazo hayatakuwepo tena. Unaona bwana. Kwa maana yake watu wanaamini Wema Sepetu ako na mimba. Unaona bwana kwamba akizaa ndipo atakapo nenepa vizuri kwa sababu hatakuwa na mawazo tena. Kwa sababu kwamba huyu toka aachwe na watu wa maana kachizika. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi huyu ukute ashafanya kazi, kwamba huyu ukute kashafanya kazi kwa mimama ya Kihindi Kariakoo, haiwezekani apatie hivi aisee. Akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba shunu wa taifa. Huyu akaja akasema kwamba tena wale wa Kariakoo Wahindi. Kwa sababu kwamba leo nimejisikia kuchati na wadau zangu, okay. Kwa sababu kwamba chimama wetu, kwa sababu kwamba hadi raha jamani. Yakaja akasema ka sauti kake mashallah, kwa sababu kwamba the one and only Miss Tanzania. Yakaja akasema pia kwamba wadada wa kazi wa ndani, okay. Huyu akaja akasemaje huyu? Ila Wema Sepetu bwana hadi raha. Raha jipe mwenyewe, maisha ndo haya haya. Yakaja akasema sema kimeumana. Yakaja akasema hafla Mnyamwezi kawa kanyibai sukari shikamo. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nasikia huyo anasema mimi naenda zangu gym. Kwa sababu kwamba chimama huyu wa nani anaongea Kihindi in Wema's voice. Yakaja akasema kwamba Wahindi wangu sasa itakuwaje? Yakaja akasema kwamba Wema Sepetu umesahau kutikisa kichwa. Yakaja akasema kwenda kumwambia kwendra kumwambiaje hivyo mtu. Okay. Yakaja akasema kwamba nyota kumbe haijafa. Yakaja akasema pia kwamba jamani nani okay. Mwingine pia akaja akasema chimama wa nani huyu jamani? Chimama wa nani huyu jamani? Kwa hiyo mwingine pia akaja akasema pia kwamba Wema Sepetu mshununu.
Huyu akaja akasema wewe mtoto bwana, usimalize maneno kwa sababu kwamba acheni kumtusi Wema Sepetu wa watu. Huyu akaja akasema video haishuki chini. Wema Sepetu kabarikiwa jamani. So kama ambavyo naona hapo watu wanavyosema kwamba bwana video ya Wema Sepetu haishuki chini kuonesha tumbo la Wema. Manake inawezekana kabisa kukawa na uwezekano kuwa Wema Sepetu bwana kashika ujauzito. Kwamba bwana video haishuki chini, Wema Sepetu ndo hivyo kanasa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Wema Sepetu namkubali sana sana sana. Kwa sababu kwamba yani mimi nishachoka kumwaga makopa. Akaja akasema kiukweli kaweza ise. Akaja akasema amekuwa comedian. Kwa sababu kwamba pole, kesho kutwa anajifungua sijui atapasuka. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani jamani, mimi nampenda sana Wema Sepetu. Mwingine pia akaja akasema which country this? Kwa sababu kwamba sijui hata nimecheka nini. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema jamani, tunaomba mtusaidie sana. Hii kampuni inayoitwa Tala Tanzania. Anasema kwamba wamenifanya kitu mbaya. Wanakopesha mkopo wakiambiwa watu kuwa waweke akiba na kulipa bima ya mkopo, lakini baada ya kuweka hawakupi mkopo wala hawapokei simu. Tunaomba mtusaidie jamani kuzungumza. Watu wameshapigwa na kitu kizito kichwani. Yakaja akasema kwamba tulio zoom tumbo tujuane hapa. Watu by the way wamejaribu kweli kulizoom tumbo la Wema Sepetu, lakini kama naona umefeli. Anajiita Zawadi akacheka, Feti akacheka, anajiita Official Arerika akacheka. Yakaja akasema kwamba muda wote mawigi, mwisho ubongo utachemka. Anajiita Nasha akaja akacheka, Rosi Mkama akacheka, Thandiwa akacheka, Mary Wanyika akacheka, Gospel akacheka. Anajiita okay, kumbe ni God is good.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.